Mtumishi wa Mungu Baba, ukaendelee kwenda kugeuza mioyo ya watoto wako ikawa mioyo ya nyama yenye kupondeka, yenye kusikia sauti yako Bwana, yenye kukataa na kwenda kuacha njia mbaya na kwenda kukubali maonyo wewe Mfalme wetu uliyekuwa hai, ukaendelea kwenda kusimama nao. Inakwenda kinyume dhidi ya ila zote za mpinga Kristo ziletazo usingizi, ziletazo ugumu wa mioyo, hazina nafasi katika jina la Yesu. Bali Mungu mwaminifu, onekana wakati huu, ukatamalaki Bwana, ukaonekane. Unahitaji ukimya na usikivu wa hali ya juu, tukasikilize neno lako na likafanyike kuwa taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia yetu, na tukakanyage sawasawa katikati ya ulimwengu ulioharibikiwa. Tumeomba haya yote katika Kristo uliye Bwana wetu, amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya salamu hizi ambazo tumepokea kutoka kwa watumishi hawa. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kutujali na kututia moyo. Bwana, tunatamani tusaidie kufanya zaidi. Bwana Yesu asaidie sana. Amina. Mama Enoki amesafiri kuelekea Masasi, Martha ameelekea Kenyera, usahau kumwambia mzee wa zamu, na mzee Charles amekuwa dhaifu, tumuombee Bwana mponye. Leo hatujamuona hapa. Bwana Yesu asaidie sana. Viongozi wa baba, tutakapotoka hapo tukutane kidogo, tujadili juu ya mwenzetu Mzee Mteko na Ndamo, kutane na Gayo ili muweze pia kujadili hata kumsaidia kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu awabariki sana kwa utumishi ambao mmekuwa mkifanya. CGM mlikuwa mkihubiri, naona leo kondoo yule wa Chimokole amekuja. Barikiwe sana sana, napendeza. Amina. Mungu abariki kwa kuhubiri Injili. Hakuna kitu Mungu anapenda kama kuhubiri. Tunasikia mchenga, watu wanaendelea kuokoka na kesha inaanza huko vizuri. Tumeona pia Kusti na wao wanaendelea washa moto. Tumesikia Injili pia imeanza mashuleni kama mlivyosikia wanaongea hapa, Injili moto imeanza huko. Nimefurahi kuona vitu vya namna hiyo vinatendeka, watu wanatumikia Bwana. Na wewe fanya kile Roho Mtakatifu anakuambia, shirikisha wenzako. Mikesha bado mama utaendelea kusimamia mwezi huu. Walianza Ijumaa hii, ilikuwa vizuri sana. Vijana pia waliungana, tukisema wamama wote tuje, sio mama tu, hao ndio wanatuongoza, lakini wote tufike. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu lina kichwa kinachosema kanisa lipo na nani? Ni swali ambalo linajibu. Roho Mtakatifu amependa usikie jibu la swali hili, kanisa lipo na nani? Hilo ni swali ambalo Roho Mtakatifu amelileta kwetu mchana huu wa leo kwa muda huu tulio nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ni nini? Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni wale watu waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Hawa wanaitwa mwili wa Kristo, ni viungo vyake Yesu. Yesu mwenyewe ni kichwa cha kanisa. Kanisa ni kiumbe kilicho hai. Kanisa sio kitu kama mjengo fulani, hapana. Kanisa liko hai. Kanisa lina uwezo wa kufanya mambo mengi. Kanisa lilianza na watu 120, lakini leo dunia mzima lina mabilioni ya watu. Ni kwa sababu kanisa ni kitu kilicho hai, kinakuwa, kina uwezo wa kufanya vitu vikubwa vya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu mwenyewe alisema, hatutasoma sana, tutakuwa na maandiko tu ya kuandika na tutasoma machache. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu mwenyewe alisema katika ile Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18, alikuwa anaeleza pale Petro alipomkiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasema katika kanisa hili, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu anajitambulisha kanisa ni mali yake. Katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwenye Mathayo 16 mstari ule wa 18. Nataka hilo neno Yesu anasema kanisa ni la kwake, kanisa langu, nitalijenga kanisa langu. Yeye mwenyewe ndiye mwamba, nataka kulijenga. Kwa hiyo kanisa ni la kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi nimekuwa nikiogopa kusema kanisa langu. Neno hilo nimekuwa nikiliogopa mno. Naomba niendelee kuliogopa mpaka nimalize safari. Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisa ni la Yesu, kanisa sio la mtu, ni la Yesu, ndio mali yake. Sasa hili kanisa tunaona Yesu kaondoka, amepaa kwa jinsi ya mwili hatumuone. Ndipo tunapopata kichwa cha ujumbe sasa, kanisa lipo na nani? Hebu mwambie mwenzako, kanisa lipo na nani? Amen. Roho Mtakatifu anataka tujibu swali hili, atufundishe swali hili ili tuweze kumjua huyu mwenye kanisa. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya 20, Matendo ya Mitume sura ya 20, hapo tutasoma mstari ule wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Paulo anaongea na viongozi wa kanisa la Efeso wakati anawaaga, anawaambia wajitunze wao na kundi lile lote. Kundi gani? Anasema ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Yesu amelinunua kanisa, amenunua watu kwa damu yake mwenyewe. Haikupatikana kitu cha kumwokoa mwanadamu kinachofaa, lakini ni damu ya Yesu peke yake ndio ilikuwa inatakiwa. Damu zingine zote zilikuwa hazifai, zina bakteria, zina magonjwa mengi mengi tu, hazina uwezo wowote, lakini damu ya Yesu peke yake ni safi. Na ndiyo maana magonjwa yote yanaponywa, kwa sababu damu hii ina uwezo wa kusafisha kila namna ya magonjwa na takataka zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo amenunua Yesu, amekununua wewe. Hebu mwambie mwenzako ujue kwamba wewe umenunuliwa. Mwambie wewe umenunuliwa. Mwambie wewe hujaokotwa, umenunuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani lazima ujione thamani yako, ujue, sio kwamba imetokea tu, umenunuliwa. Bwana ametumia gharama kubwa kukununua. Ujione huko hivyo ndivyo kazi alizofanya Yesu katika maisha yetu. Sasa Paulo anawaambia hiyo kanisa mmewekwa kuwa wasimamizi. Roho Mtakatifu ndio amewaweka kuwa wasimamizi, mlilishe hiyo kanisa. Hebu pata ufahamu kwamba mwenye kanisa aliyeachiwa kanisa liko mikononi mwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio ameachiwa kanisa, liko mikononi mwake. Yeye ndiye anayewaweka watu. Yaani wewe ndio amekuweka hapo ulipo, amekuweka kwenye huduma hiyo ulionayo. Nimewekwa na yeye. Kwa hiyo mwenye kutuweka ni Roho Mtakatifu, ndiye aliyeachiwa kanisa. Kwa hiyo amekuweka wewe, hujajiweka hapo ulipo au hivyo ulivyo na huduma yako, umewekwa. Kila mmoja anaye huduma hapa na kipawa chake kipo. Ni Roho Mtakatifu ndiye amekuweka hapo. Yeye ndiye bosi. Hebu sema yeye, Roho Mtakatifu ni bosi wako. Mwambie ni bosi wako. Hapa kanisani hakuna bosi. Bosi ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetuweka. Anatuweka tuimbe, anatuweka tuhubiri, tufundishe, tufanye kazi zote. Ni yeye ndiye anayetuweka, ndiye mwenye kanisa. Sasa lazima ujue kanisa lipo na nani. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndiye mwenyewe aliyeachiwa kanisa. Wote tuko kwenye mikono yake, tuko chini yake. Yesu kabla hajaondoka alizungumza haya mambo. Hebu andika hapo, tutasoma. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 26. Yesu anasema atakapokuja Roho Mtakatifu atatufundisha yote, atatukumbusha yote niliyowaambia. Anasema atawakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu anafundisha, Roho Mtakatifu anakumbusha, anafanya mambo haya kwenye kanisa lake. Kwako anakufundisha, kwako anakukumbusha Yesu amesema nini. Unaye siku zote kufanya kazi hizo. Yohana 16 mstari wa 13, 16 Yohana 13, pale unaweza kukuta kitu kingine. Roho Mtakatifu atatuongoza na kututia kwenye kweli yote. Yeye ana kazi ya kutuongoza, hatuko peke yetu. Yeye anatuongoza, ana kazi ya kuongoza maisha yetu.
Anatufundisha. Ukisoma Warumi 8:26, anatusaidia udhaifu wetu. Anajua udhaifu wetu. Anajua tusivyoweza. Ukisoma Warumi 8:26 utaona anajua tusivyoweza, tunavyoshindwa, anatusaidia. Alafu anajua udhaifu wetu. Bwana Yesu asaidie sana. Tunaye huyo ambaye ameachiwa kanisa, ndio liko mikononi mwake. Kwa hiyo tunapoendelea na safari hii, tusifikiri sisi tuko peke yetu. Usifikiri wewe unajiendea tu mwenyewe. Hapana, yuko boss. Kwa hiyo lazima umtambue kwamba kanisa ameachiwa nani. Ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka mchana wa leo uchukue. Yaani uwe na ufahamu kwamba kanisa ni nini, nimeachwa mikononi mwa nani. Yesu amepaa kwa jinsi ya mwili aonekana, lakini amemwacha msaidizi. Anasema inafaa mimi niondoke ili aje msaidizi. Ni nani huyo? Ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiyo ameachiwa wewe, upo mikononi mwake, na amesema atakusaidia, amesema atakuongoza, amesema atakufundisha, amesema atakutia nguvu. Huyo Roho Mtakatifu yuko pamoja na kanisa, ndiyo bosi, ndiyo mkuu katika kanisa, ndiyo anaachia karama na vipawa mbalimbali. Kila mmoja anamgawia hiki, huyu anamgawia kile. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mmoja, kuna mtu hapa amecheza mpaka amepata hela. Si mlimuona? Si amepewa hiyo, si ndio? Na madamu fuatisha vile alivyofanya Given mwanao, sio mtoto anaitwa Given, yule mkubwa wake. Fuatisha na madamu. Simama basi kwanza wakuone. Haya, cheza vile kama alivyocheza. Usicheze asije ng'ambo akamgonga. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Roho Mtakatifu huachia ndani ya kila mmoja kipawa kama anavyopenda yeye. Yaani unaweza tukapita kwenye wakati, wapendwa, tukahangaika, tukafadhaika, tukatumia bidii zetu, lakini uelewa ujue kwamba mimi nimeachwa mikononi mwa nani? Wewe umeachwa mikononi mwa nani? Yaani naomba uchukue hivyo kitu uondoke nacho. Hauko wewe peke yako kama peke yako, kwa elimu yako, akili yako, maarifa yako, eti ndio uko hivyo. Hapana, umeachwa na huyu Roho Mtakatifu katika mambo yote, yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Sasa unaweza kuona unaposoma hata kitabu cha Ufunuo ile wa Yohana kuanzia ile sura ya pili, yale makanisa yote saba, kila kanisa linapewa ujumbe unaofanana. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, si ndio? Kila kanisa, Sardi, Smirna, Efeso, Pergamo, Thiatira, Sardi na nini ile Laodikia, yote, kila kanisa linaambiwa yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ndiye aliyepewa kanisa, ndiye aliyesema na watoto wake, ndiye aliyezungumza nao, ndiye aliyewaagiza. Roho Mtakatifu yuko pamoja na kanisa na yuko pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, napenda ibada tulikuwa naye hapo, uliona alivyotuhudumia, kwa sababu yeye amepewa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, uwezo wa huyu Roho Mtakatifu, hebu nikueleze kidogo kwa ufupi. Uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wake kwa ufupi sana. Roho Mtakatifu hategemei vitu tulivyo navyo sisi. Wakorintho wa kwanza, hebu ngoja hii tusome. Wakorintho wa kwanza, tusome angalau hiyo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari kuanzia wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, hebu nisome kidogo hapo hadi pale chini. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ile roho wa Mungu. Lakini sisi hatupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia inasema mambo ambayo jicho halikuyaona, masikio halikuyasikia, mambo haya. Ina maana gani hapa? Huyu Roho Mtakatifu uwezo wake ni wa ajabu. Hautegemei vitu vya kibinadamu. Mwanadamu anategemea milango mitano. Na anategemea milango mitano ya maarifa ili aweze kujua mambo na kuelewa mambo. Anategemea kuona kwa macho, anategemea kuonja kwa ulimi, anategemea kusikia, anategemea pua anuse, anategemea mkono aweze kushika. Hivyo ndio milango mitano ya mwanadamu inayompa maarifa. Hata kama huyo mtu macho yake hayaoni, anaweza akashika hii kitu akwambia hii kitabu, hii mewani, hii hapa, hii karatasi, hii maharage, hii hapa ngano. Akishika anaweza kuona, akakutajia ni kitu gani. Hata kama harufu wewe hujameficha, yeye harufu tu, harufu tu. Kuna mtu alificha chakula, umeona wageni akaficha nyama chini ya kitanda, sijui na wewe upo hivyo. Sasa yule mgeni alikuwa kuongea sana, ameongea story story story. Nyama inatoa pumuzi kwenye chini ya kitanda kule, nyama inapumua, pepo inapokuja. Bwana, mbona humu ndani kunukia nyama? Mbona ndani humu kunukia nyama? Mbona yule mgeni akutoka, si aliona harufu ile. Ilifika hatua yule bwana alitoa ile nyama. Bwana, mbona unatoa chini ya kitanda? Harufu ilimfanya ale ile nyama. Ilikuwa kama hamna harufu asingenyimwa ile nyama. Sijui unanyima watu, wewe unyimi watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Kwa hiyo hiyo ni milango mitano. Unaweza kuangalia mlango mmoja hadi mwingine, kunusa, kuonja, kusikia, kuona. Milango hiyo yote mwanadamu ndio anaitegemea hiyo. Lakini tunapookoka tunampata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwa ni mlango wa ziada zaidi ya ile mitano ya mwanadamu wa kawaida. Mtu aliyeokoka anakuwa na mlango wa sita ambao huo unampa habari, unamwambia vitu ambavyo kwa milango hii mitano huwezi kuvijua vitu hivyo, lakini Roho Mtakatifu yeye anakujulisha vitu kama tulivyosoma hapa kwamba mambo ambayo sikio halikusikia, mambo ambayo macho haikuona, lakini tuna mlango mwingine wa kuona. Mungu anatufunulia sisi watu tuliokoka. Wewe uliokoka unafunuliwa mambo ambayo hata elimu haitaweza kujua vitu vya namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisoma kitabu kimoja, kulikuwa na uamsho kule Indonesia. Sasa wakaokoka wakulima wengi waliolima mpunga kwenye wilaya moja inaitwa Soa. Wakaokoka wengi, wakawa wanashuhudia, akaokoka na mkuu wa wilaya. Watu wale wakaenda kuhubiri vijiji vijijini. Wakampitia mkuu wa wilaya ofisini kwake, twende kwenye injili. Mkuu wa wilaya akaacha usafiri, akawa anaendelea kufuatana na wale wanakijiji wanakwenda kuhubiri kwenye kijiji kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamshangaa sana mkuu wa wilaya, mbona amevituko wanafuatana na wakulima hao wa mpunga, anaenda kuhubiri. Basi wamefika nyumba moja, wakaanza kushuhudia, wakamkuta mtu mmoja anaumwa sana, anaumwa sana, hali yake ni mbaya, yaani kifo iko jirani jirani. Mkulima mmoja tu akamwambia, akasema, Roho Mungu ananiambia kabla ya kukuombea, nenda katoa ule uchawi ulio kwenye mfuko juu ya gari. Yule mgonjwa akashangaa, akaanza kuelekeza hapo kwenye kitu fulani pale, akamchomoa, akaupiga moto, akaombewa, akapona pale pale. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa unaweza kuona huyu mtu alitoka huko kwake, lakini alikuwa na macho ya kuona kitu kilicho juu ya dari, sio nyumba yake. Nani alimjulisha? Ni mlango wa sita wa Roho Mtakatifu ambao unafanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo huyu ndiye aliyeachiwa kanisa. Kanisa liko mikononi mwa huyu. Yeye ndiye bosi wa kanisa. Atakujulisha mambo ambayo kwa macho ya nyama hayajulikani, hata ukiona. Atakujulisha mambo ambayo hata kwa kusikia wala huwezi kufanikiwa. Ila Biblia inatuambia hapa sisi Mungu anatufunulia kwa Roho, maana Roho hufunua hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu hutufunulia mambo ya kufanya, hata mahali ambapo watu hawatoki, Roho Mtakatifu anakuambia jinsi ya kutoka. Unaweza kupewa sifa. Mwambie mwenzako utatoka tu hapo ulipo, popote utatoka. Hakuna atakaye kushikilia wewe. Mwambie kutoka kupo tu. Ndio maana kitabu cha Kutoka kikaandikwa kwenye Biblia. Kama kitabu cha Kutoka kipo, basi na wewe utatoka. Kutoka ni kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye mijeledi, kutoka kwenye kufyatua matofali, kutoka kumtumikia Farao, kutoka kupo. Hata kama kuna vitu vinazuia, Njia tofauti na njia zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ufahamu kwamba huyu Roho Mtakatifu ni mlango ambao hata yoyote ambaye amesoma na digrii nyingi lakini hajaokoka, mlango huu hana. Wewe una mlango ambao unakupa maarifa mengine, sio milango mitano tu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo wewe sio mwanadamu wa kawaida. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie wewe sio mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, unapompa Yesu maisha yako, Bwana anakufanya uwe mtu wa namna hiyo. Yeye Mungu ndiye anayechunguza. Kwa hiyo mambo ambayo hayawezekani kwa akili za kibinadamu yanakwenda kuwezekana, maana tuna mlango wa sita unayetupasha habari. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema mambo ya binadamu mimi siwezi kuyajua mambo ya masamaki, ila roho ya masamaki iliyo ndani mwake inatambua mambo yote yaliyo ndani mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Hali kadhalika Roho wa Mungu yuko ndani yetu ili tuyajue mambo ya Mungu. Yeye anatujulisha mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu tunayajua kwa sababu tuna Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye kanisa lipo mikononi mwake. Unaye kiongozi wa ajabu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anazo nguvu zote. Nasema ana uwezo wa Roho Mtakatifu. Kueleza kitu kimoja kidogo tu hapo, lakini ni eneo pana yatosha. Kwa mfano huo, ukisoma hiyo Korintho utaona jinsi Paulo alifunua aliyopata huu, kwamba tunayatambua mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, hayatambulikani kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuonyesha uwezo wake, tuliangalia jambo hilo. Lakini nguvu zote, anazo nguvu zote. Hebu mwambie Roho Mtakatifu anazo nguvu zote. Ya, aliyeachiwa kanisa ana nguvu zote. Yaani anaposema ana nguvu zote, za mwilini anazo, za rohoni anazo, za nafsini anazo. Bwana Yesu apewe sifa. Zote anazo. Unasema Roho Mtakatifu ana nguvu za mwilini namna gani? Kwani tunasoma habari za Samson? Tunasoma habari za Samson. Samson zilikuwa nguvu gani? Si za mwilini? Zilikuwa za mwilini. Alimchana simba kwa nguvu za mwilini. Anang'oa geti anapeleka milimani kwa nguvu za mwilini. Lakini zilikujaje hizo nguvu? Ni pale Roho wa Mungu alipokuja, anaachia nguvu za ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaachilia ndani mwako. Siku moja Roho Mtakatifu alinifundisha kitu. Nikuja hapa kuna mtu wa sanamu anauma, mchungaji nauma. Akasema basi twende kanisani. Kafika hapo. Ni ajabu mama ni binti. Nashukuru alivaa suruali. Basi sasa amefika pale, amefika hapa katikati. Akaeleza, nikaambiwa shida yake huyu amevamiwa. Nikamwambia Yesu anaweza kukuponya, usiogope. Basi nimeanza kumuita Bwana Yesu. Yule mtu anakunja ngumi. Anakunja ngumi na nikunjia ngumi za kimwili hizo sasa. Nikasema leo amenikuta, hata wakunishikia hayupo, wakunishikilia mguu hayupo, na amezikunja yule binti sasa hapa. Nikasema Roho Mtakatifu nisaidie. Huyo mimi nikasema nisaidie. Amezikunja hapa sasa. Ndio anaanza ananifuata. Sasa anatembea kuisha hivi. Amezikunja, amezikunja. Na mateka ndio ananitishia na mateka, ananitishia na mateka. Nikasema yuko Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia wewe huna nguvu, Roho Mtakatifu ana nguvu. Zikuweke chini. Yule akapigwa mzinga chini. Sikupiga. Nikasema yes, sasa hapa nifanyaje Roho Mtakatifu? Lakini sijui kitu chochote. Nifanyaje hapa Roho Mtakatifu? Nikasema akaanza sasa kurusha makofi, nikisogea kurusha, nikisogea kurusha, nikisogea kurusha. Basi moja lilinikosa mbaya. Basi mara baada ya hapo nikashika mkono wa kushoto. Nikasema wewe huna nguvu, ninaharibu nguvu zako. Roho Mtakatifu ndiye mwenye nguvu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu zako kuliko nguvu zote. Nitamka hilo neno hata sikujua. Bwana tusaidie sana. Bwana, nikakuta nimemshika mkono huu wa kushoto, mkono mmoja. Mkono wa kulia hata kurusha kofi, na mimi nikamshika kwa mkono wa kulia. Nilifanya mikono yote miwili nilishika kwa mkono huu wa kushoto. Nilihisi ni mkono wangu ni mkubwa. Nilihisi nguvu za ajabu, alafu nilimshika yule binti kwa mkono wangu mmoja huu. Huu mkono mwingine natumia ishara, moto unachoma huku, moto unachoma kichwani, moto unachoma. Nilisikia alafu niliona kama inashuka hivi kama maji yanayotiririka.
Kwa mkono mmoja nikashika mikono miwili. Basi tunatoka, basi tunatoka. Hakuna mapepo niombea kwa urahisi kama yale. Basi tunatoka, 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 tunatoka. Akawa mzima hapo hapo. Hii nikasema leo nimefundishwa kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ana nguvu zote za kimwili anazo. Za kimwili anazo. Pale anapoziachia, usitumie za kwako. Pale anapoziachia zinafanya mambo makubwa ya ajabu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kijana mmoja kuna mtu mmoja alizingirwa na wana vijana wa vibaka katikati ya kichaka. Sasa wanasema vitu vibaya vibaya, tufanyie, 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 tufanyie. Basi alisikia nguvu za ajabu. Walipomshika basi yule mmoja aliyetangulia yule alimrusha, unajua kumrusha. Yaani anakuja na nyusi namshika, ngoja nianze mimi. Ile kumgusa ni kama vile jamaa ana umeme. Akasikia mikono amemshika, akamtupa kwa kule. Wakasema wanasiweza, wanasiweza. Wakakimbia wale watu. Ana nguvu zote, anaweza kuziachia kwako kama zile alizoziachia kwa Samson. Bwana Yesu apewe sifa. Ana nguvu za rohoni. Hata kama rohoni utaishiwa, yeye analeta nguvu mpya. Isaya 40 mstari wa 31 inasema waliomngojea Bwana hawatachoka, watapewa nguvu mpya. Yaani adui anaweza akamaliza nguvu za mtu kiroho, akashangilia, akapiga makofi, akasema nimemweza. Alafu yule mtu akaenda kwa Roho Mtakatifu akamwambia Roho Mtakatifu, sina kitu, naomba nijaze. Alafu akalipuka nguvu ya Mungu kwa namna ya ajabu, akawa moto kuliko juzi, akawa moto kuliko jana, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anaachia nguvu za rohoni mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ahadi ya Mungu kwamba mtapokea nguvu ipo juu yetu hata leo, sio wakati ule tu. Pale unapoenda kuhitaji nguvu, inakuja nguvu ya Mungu inakuinua tena. Umechoka nafsini mwako, huduma inaweza ukaenda ikakuchosha, ukafika mahali ukachoka, nafsini umechoka, unamwambia Roho Mtakatifu, nimechoka, nisaidie Roho Mtakatifu, naona ugumu kila kitu, naona kizito kila kitu, nafsi inatiwa nguvu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unasikia kupenda, unasikia kuendelea, unasikia kusonga mbele, kwa sababu Roho Mtakatifu ana nguvu za mwili, za nafsi, za roho, anaachia ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Anafanya vitu vya namna hiyo katika